Naam, mtazamaji, kama unavyoweza kuona hapa ni msibani kwa mzee Ali Samatta ambaye ni baba mzazi wa Samatta, kama inavyofahamika kwamba ama taarifa tulizo kurushia kupitia chombo hiki mapema ni kwamba baba mzee Ali Samatta amefariki dunia leo, lakini pia moja kati ya waombolezaji tunaona hapo akina Himid Mao wakiwa nao wapo hapo, baadhi ya wachezaji mbalimbali. Lakini pia kilichoshangaza kwenye msiba huu kuona jeshi la wananchi wa Tanzania likiwa lipo hapa, nao wamehudhuria kwa ajili ya kuweza kuleta baadhi ya mahitaji ikiwemo mahema, ikiwemo maturubai, viti na chakula. Hii ni kutokana na uwepo wa mtoto wake Mohamed Samatta pia nadhani kucheza katika timu mbalimbali za jeshi ikiwemo Mgambo, Ruvu na kwingineko amepitia. Lakini uhusiano mwingine tunaelezwa kwamba baba naye alishawahi kupita katika vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Sasa nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vimeleta taswira nzuri ama watu wengi wameshangazwa kwa nini jeshi limeleta, lakini swala ni hilo, ni kwamba watoto wapo kwenye timu za jeshi kimichezo akiwemo Mohamed Samatta, na hapa ni mtaani kwake ama mtaani kwao, Mbagala rangi tatu, Mbagala rangi tatu na nyuma ya shule ya msingi rangi tatu. Basi hapa ndipo ambapo kama unavyoweza kuona wakiwa wanajaribu kuangalia namna ambavyo kuandaa mazishi ya mzee wetu Mohamed, mzee wetu mzee Ali Samatta ambaye kesho anatarajiwa kupumzishwa katika vijiji vya Ikwiriri, pengine Ikwiriri na Rufiji huko ambako safari itaanzia hapa kwao saa 6 na baadaye itaendelea. Kwa hivyo sisi tutaendelea kuupdate kila kitu kinachoenda au kinachotokea, na huyu ni Bwana Ali Samatta mwenyewe akiwepo hapo kwa ajili ya kuweza pengine kupokea mahitaji hayo yaliyotoka katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Na mimi Mr. Updates nitakuwa nikikuletea taarifa kutoka hapa Mbagala rangi tatu kuweza kujua mambo ambavyo yanaendelea. Samatta anasema hayuko vizuri katika kuongea siku hii ya leo, lakini kikubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba sisi tunakuletea update zote Champion Habari, tupo hapa mitandao yote ya kijamii, ukitufollow basi inakuwa vizuri, na hapo kwenye kengele nyekundu ukibonyeza basi utakuwa kwanza kupata updates mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuletea mtazamaji wetu. Sisi tupo kwa ajili yako na mambo yatakuwa mazuri kabisa mpaka pale tutakapompumzisha mzee wetu huko Rufiji hapo kesho. Lakini kikubwa ni kwamba endelea tu kusubscribe, kulike na comment page zetu zote ili mambo yaweze kuwa sawa. Na pengine mapema nilifika hapa kwa ajili ya kujua nini ambacho kipo, lakini baadhi ya wachezaji na hasa Bwana Ali Samatta mwenyewe, Mohamed Samatta, basi wakamteua kaka yao mkubwa kuweza kuzungumzia mambo ya msiba wao wakiwa hawako tayari katika kuzungumzia hilo. Na pengine nikujuze tu pale ambapo nitakuwa nikipata updates mbalimbali, basi mimi nitakuwa nikikujuza. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika mitaa hii ya Mbagala rangi tatu, watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi. Tunatarajia kuwa kesho kutakuwa kuna ugeni mkubwa wa wasanii, wachezaji na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Basi kila kitu kitakuwa kiko sawa. Mimi naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, basi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea updates mbalimbali. Na sio mbali kutoka nyumbani kwa mzee Samatta hadi kufika barabarani. Ukiuliza tu, ukifika rangi tatu ukauliza na kwenda kwenye msiba mzee Samatta, basi unaweza wakakuleta moja kwa moja na ukafika hapa. Asante kwa wakati mwingine, tuendelee kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Bila shaka mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kusema oh, huyu mzee najua alikuwa anatusaidia, anatusaidiaje wakati kujenga vitu hutaki?
Vijana kama watano hivi kwa chakula moja, mbili, tatu, nne.
Wengine wako.
Watu si wapo wengi wengine walikuwa.
Oya, twendeni basi na tukachukue na tukachukue.